Klabu hii ni klabu ya watu walioenda umri kidogo, kwa maana ya veterans, ambayo kwa kweli tujitahidi ili tuweze kurudisha afya zetu kwa ajili ya mazoezi. Sasa tunavyotuona tuko mazoezini. Haya ni mazoezi maalum kwa ajili ya maandalizi yetu kwa ajili ya kushiriki bonanza linalotegemewa kufanyika mkoani Tanga, ambalo linashirikisha vilabu vingi kutoka katika mikoa mbalimbali kama Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam na Morogoro. Na ni maandalizi ambayo tunafanya ili kwa tuweze kwenda kuwakilisha mkoa wetu na hatimaye kurudi na ubingwa kama ilivyokuwa mwaka jana. Tuliweza kushiriki vizuri na tukatolewa katika hatua ya nusu fainali. Lakini mwaka huu inshallah tutafanya vizuri ili tuweze kurudi na kombe. Yale mashindano ya Tanga ni mashindano mazuri sana ambayo yanaandaliwa na mwenyeji wetu Mandingo Veteran Sports Club. Kwa kweli wanajitahidi sana, na hata bonanza ya mwaka jana ilikuwa iko vizuri sana. Na bonanza ya mwaka huu kwa kweli vigezo na masharti imekaa vizuri. Ni bonanza ambayo inatakiwa ishirikishe washiriki ambao wana umri zaidi ya miaka 35. Na hii ni nzuri sana ili kuweza kuwafanya watu walioenda umri kidogo waweze kuchangamana na wenzao ambao wana umri sawa na waweze kufurahia pamoja ili miili na afya zao ziweze kukaa vizuri. Nadhani hilo ni jambo zuri sana na tunawashukuru sana hao wenzetu Mandingo Veteran Sports Club kwa ajili ya kufanya hiki kitu kila mwaka. Klabu yetu sisi ni kubwa kwa kweli, ina wanachama zaidi ya 60, na sisi utaratibu wetu tunasafiri wote na tunategemea kusafiri wote. Mpaka sasa members ambao wameconfirm ni zaidi ya 50. Kwa hiyo inshallah tunategemea mpaka itakapofika tarehe 2 ambao ndio siku ya safari yenyewe tutakuwa tumekamilika wote, na Mungu akitujalia tutasafiri wote kwa pamoja.
Kikubwa mazoezi ya leo ambayo mnayaona hapa ni maandalizi kwa ajili ya bonanza la Mandingo Veterani ambalo limeandaliwa Tanga. Bonanza hili linafanyika tarehe 2 na tarehe 3 katika viwanja vya Disuza na Mkwakwani kwa final. Vigezo kikubwa ambacho tunawasihi ndugu zetu Mandingo Veterani wazingatie taratibu na kanuni ambazo waliziweka kwenye maandalizi ya bonanza lao. Tunaamini bonanza lao ni kubwa sana na ndio maana tunaenda kushiriki mara ya pili kama Arusha Revolution Veteran Club. Kabisa katika mabonanza kama haya ni wakati sahihi kabisa wa vilabu na vyama vya mpira wa miguu vya Tanzania nzima na hata mkoa wa Tanga kuweza kufika na wao kushuhudia mashindano yanavyoendelea na kuweza kuyaratibu na kuwapa miongozo, sababu mabonanza haya pia ni mabonanza makubwa sana na ni mabonanza ambayo yanaweka historia katika miongoni mwa sisi veteran ambao tumecheza mpira kwa wakati ambao umepita na kutufanya tupande burudani na kukutana na wachezaji tofauti tofauti ambao tulicheza nao kipindi cha nyuma, tunapata nafasi ya kukutana. Kwa hiyo naamini vyama vya mpira wa miguu taifa, TFF na vyote vina haki ya kuwepo na kushiriki na kumtuma hata wakilishi wao mmoja kuweza kuwepo na kuweza kushuhudia taratibu ambazo zinaendelea katika viwanja vile vya Disuza na Mkwakwani.